Vipi lakini? Kidogo afadhali au ndio bado unazidi kusikia maumivu?
Mume wangu, mwenzio naumwa sana. Naomba uende kwa babangu. Umwambie mwanawe naumwa sana. Anaweza akatusaidia.
Ni kweli, lakini mimi na mashaka na wasiwasi pia. Na wasiwasi kama babako hataweza kutusaidia. Kwa maana wewe unaelewa kabisa kama mimi na mzee wako hatuwezi kuelewana. Sasa na wasiwasi, je, kweli atatusaidia?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Babangu akijua kama naumwa, lazima atatusaidia. Naomba ufanye hivyo tafadhali. Mke wako anaumwa.
Nitafanya kwa sababu una thamani kwangu. Nitaenda kwa mzee wako. Acha nikajiandae basi. Niangalie hata nguo zilizokuwepo vizuri ili niweze kwenda kwake.
Basi sawa, kuwa makini. Sawa.
Sawa. Shikamoo mzee wangu.
Una shida gani wewe hapa?
Mke wangu anaumwa sana. Nilikuwa naomba msaada wako.
Yaani mimi nikuoze alafu tena nikusaidie, si ndio?
Hapana mzee wangu. Sina maana hiyo. Naomba unisaidie. Nakuomba mzee wangu.
Unanisikia vizuri?
Nakuomba. Nakuomba.
Hii haina ukuomba, unachoomba nini sasa? Utanichanganya bure wewe.
Hapana mzee wangu, nakuomba. Nako chini ya miguu yako mzee wangu.
Bwana, usiniombe mimi.
Nakuomba mzee wangu, nakuomba.
Sitaki uniombe. Nishakwambia siku nyingi. Mambo ya wewe na mke wako na familia yako ni wewe huko. Unaniomba mimi sasa, mimi nitoe msaada gani?
Unisaidie fedha tu. Sasa hata unikopesha, naomba unikopeshe mzee wangu.
Nisubiri basi nikuletee hiyo fedha. Si unataka fedha? Ngoja nije nayo fedha. Mama nani yuko wapi nani? Ah. Mimi nakwambia kila siku wewe. Sitaki.
Nilikwenda wote ni wazima. Lakini baba yako kagoma kabisa kutoa msaada. Ikafika mpaka muda akaamua kunizihaki, kuongea mengi ya kashfa.
Pole sana mume wangu. Najua yote yanatokea kwa sababu yangu. Naomba msamehe sana baba yangu. Najua unapitia mengi kwa ajili yangu. Lakini usijali. Nitapona tu.
Na siwezi kumlaumu baba yako kutokana na hali yangu, ni kweli ni ngumu, lakini tapambana kadri ya uwezo wangu.
Usijali. Hata kama nikifa, nitakufa nikiwa mikononi mwako. Sawa mume wangu.
Nakupenda sana. Nakupenda mume wangu. Nakupenda. Kwenye shida na raha nitakuwa na wewe. Sawa mume wangu.
Baba, ulituambia tu shemeji amekuja, lakini hujatuambia alikuwa anafuata nini na utuambia tu alikuwa analia analalamika.
Eh?
Kwa hiyo sikujua nini. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja hapa tujue ili shida ilikuwa nini.
Shemeji yenu alikuja hapa, alikuwa analalamika kwamba anahitaji msaada, kwamba dada yenu kule alipo anaumwa, ni mgonjwa. Lakini kwa ujio aliokuja nao shemeji yenu ni ujio ambao unaonyesha dhahiri kabisa dada yenu kule anaumwa, tena kazidiwa seriously.
Baba, mi naona huu ndo wakati sahihi wa kumfuata dada nyumbani kwake na kumleta hapa.
Yeah?
Inaonekana dada ugonjwa wake ule umemrudia.
Yeah.
Ndio.
Ndo wakati sahihi huu baba.
Dada hawezi kuendelea kukaa kule. Mwanaume wake mwenyewe hana tu hela. Kama anatoka huku mwanaume anakuja kukuomba msaada tena wewe ambaye tayari wewe ushamuozesha na ushamwachia majukumu na bado tena anakuja kukuomba wewe hela. Kwa hiyo mimi nahisi ameshindwa kukaa naye ndio maana anakuja kuomba wewe msaada. Kwa hiyo sisi bora tukamchukue tu, umlete hapo ndani tukae naye. Kama ikiwezekana hiyo ndoa yenyewe ivunje.
Kwanza nyewe mnamuonaje yule mume wake? Ana hela za kukizi kukaa na ndugu yetu?
Ni kweli.
Kashachoka yule mume wake sasa hivi.
Nafikiri wazo lenu sio baya, wazo lenu ni zuri. Alafu nawapendaga sana watoto wangu. Unajua nikiona watoto 100 kama nyinyi na jeshi. Nyinyi tu wawili mnanipa mawazo mazuri ambayo yananijenga baba yenu. Sasa nafikiri hili swala ni wakati wa kulishughulikia. Nafikiri mimi ngoja nijipange ili niweze kushughulikia hili swala. Au mnasemaje wanangu?
Hayo ndo maneno baba.
Au mnasemaje? Sawa wanangu?
Haya baba.
Ngoja nijiandae.
Haya. Hapo ndo muda umefika.
Jasmine, hivi mke wangu, hii ni adabu ya wapi? Eh? Mbona unataka kuwadhalilisha wazazi wewe? Hivi Kweli? Mume mwenza wako nimetoka tangu asubuhi hatujaonana, nakuja na kusubiri muda wote, hata kuja kunisalimia tu, kunijulia hali na kunipa pole ya kazi hakuna kweli?
Kwa mimi nimwache mgeni wangu nije kusikiliza wewe? Kweli?
Labda nikuulize Jasi, hivi kumwacha mgeni ndani ya dakika 5 kumfata mume wako, mume halali wa ndoa, eh? Hivi ndivyo ulivyofundishwa? Mbona kuwatukanisha wazazi?
Siwezi kumwacha mgeni wangu ili nije kusalimia wewe. Wewe tu upo hapa tunaona muda wote.
Hivi Jasi, unachokiongea unakisikia? Lakini hii ndoa au ndoano hii sasa?
Wewe Chris, nimekuja kumfuata mwanangu.
Shikamoo mzee wangu.
Sikuja kufuata shikamoo zako. Kama ningekuwa nataka shikamoo nyingi tu ningeenda shule, ningepata shikamoo zaidi ya 1000. Mwanangu yuko wapi? Hebu nipishe bwana, binti yangu kwa. Halo, wewe wana.
Sasa.
Vipi wewe? Twende nyumbani haraka.
Mzee,
Mwache kwanza, sogea huko.
Mimi naumwa. Mimi naumwa, lakini ni mume wangu.
Unaumwa nini wewe? Mme nini? Mme nimeshaivunja na ndoa yenyewe kwanza mpaka sasa hivi hapa.
sasa baba.
Muda uliokaa hela zako ulizotumia kwa ndoa ndio zimefikia mwisho wake. Tuondoke nyumbani.
Taratibu basi, mimi naumwa. Mimi naumwa baba.
Unaumwa kitu gani wewe? Utakuja kufia kwa watu wewe. Acha upumbavu.
Unaendeleaje na hali?
Dada, hivi kwa nini unakazana kukaa na yule mwanamume? Anakusaidia nini bwana kama yule? Badilika dada, mbona wewe ni mzuri sana, unajichosha.
Ona ulivyo umechoka dadangu. Kati ulikuwa tu ni mzuri, una maisha yako. Kuolewa sasa.
Kuwa kama sisi dada, mwingine anadanga huku, mwingine huku, tunaleta hela nyumbani. Angalia na nyumba tayari tumerekebisha. Unamng'ang'ania yule kaka kwa lipi?
Kwa mwanaume gani sasa? Wewe umeng'ang'ania tu mwanaume, mwanaume, mwanaume yupi? Mwanaume tangia uanze kumhaja kuchukulia, akuchukue upeleke hata hospitali ukaangalie basi tatizo nini?
Jamani. Huu hayo mambo mnayotaka kuongelea hapa sio muda wake huu. Subirini, mimi nataka nimpeleke hospitali. Akipona huyu ndio mtamuelezea hayo mambo mnataka kumwambia. Mmenielewa nao?
Sawa baba.
Mama, amka mwanangu twende hospitali.